هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila maisha ya furaha na Am Rashid na familia yake. Am Rashid na familia yake sasa hivi wanaingia katika mwezi wa Dhul-Hijjah, na anataka kujua yeye na familia yake katika huu mwezi wa Dhul-Hijjah, fadhila wa huu mwezi na atafanya nini katika hii mwezi. Njoo tuone na Am Rashid na familia yake. Subhanallah, angalieni vipi Rabbil Alamin anatupenda. Tunimaliza mausim ya taa Ramadhan, tukamaliza zile 10 za mwisho za Ramadhan na ikawa ndani yake Lailatul Qadr, na asal Allah alazim Rabbul Arsh alazim na tuwe katika wale watu waliowafik katika Lailatul Qadr. Na tukamaliza Ramadhani, kaja Shawwal, na alhamdulillah fadhl min Allah wa neema, tukafunga 6 ya Shawwal ile inayo fadhila kama unifunga umri yote. Baadaye tukaja katika mwezi wa Dhulqa'da, na sisi sasa tuko katika mwisho wa mwezi wa Dhulqa'da. Subhanallah, na mwezi wa Dhulqa'da mwezi wa Muharram, na hasanat zinakuwa double na sayiat pia zinakuwa double. Alan tukimaliza huu mwezi insha Allah tunaingia mwezi mwingine una fadhila kubwa sana, ule huwa mwezi wa Dhul-Hijjah. Subhanallah, angalieni vipi Rabbil Alamin anatupenda. Kila tukimaliza kitu anatuletea mwezi mwingine na siku zingine zinayo rahma, zinayo baraka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutusameh, anataka kutusafisha, anataka tuwe tahir nafsi zetu na roho zetu na pia yani mwili zetu. Anataka tujalie tuwe roho zetu ziwe taqi, ziwe naqi. Subhanallah. Na subhanallah, anataka Allah subhanahu wa ta'ala, mkiona hivi, kwa nini anatupa mausim na mausim? Kwanza lana umri yetu ummat Muhammad fupi. Namba mbili, kwa sababu pia time na zinavyoenda haraka. Subhanallah, na hii yote kwa umri yetu, na pia kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, anataka kutuingiza aljanna, na insha Allah tutaingia jannati alfirdaus insha Allah birahmatihi ya arhamar rahimin. Alan tunaingia huu mwezi wa Dhul-Hijjah, unayo baraka na unayo rahma, na subhanallah unaambiwa yule mtu ana akili, ulama, yule zikija mausim za kheri anafanya kheri, laalla Allah subhanahu wa ta'ala atamshushia rahma yake aipate, na akipata umri yake yote hata maisha yake yote yatakuwa katika furaha na hatakuwa shaqi. Subhanallah. Na kama mnamuona tunamaliza mausim za rahma, inakuja mausim nyingine, inakuja mausim nyingine kwa mwaka mzima, kwa sababu na sasa tunaingia katika mausim mpya ya rahma na maghfira na tathhir na al-ata. Allah anatupa, subhanallah, anatupa vitu vingi vizuri insha Allah. Subhanallah, ni kuja fadhila ya hizi siku katika hadith ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, innu nabii sallallahu alayhi wasallam kasema ma min al-ayyam, ayyam, na nikisema ayyam yani siku, mchana, mchana za hizi siku, na mchana yani inaanza baada salati al-fajr inaenda mpaka magharibi. Hii ndo mchana. Nikisema usiku laila, yani laila inaanza kama vile layali al-ashr min Ramadhan inakuwa usiku, inaanzia baada salati al-maghrib mpaka alfajiri na hii fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min al-ayyam ayyam al-amal fihi afdal min hadhihi al-ayyam, hamna amal yoyote unaifanya amal salih bora uifanye kama hizi siku. Sahaba wakauliza wala aljihad fi sabilillah, hamna kitu kikubwa kwao ila jihad fi sabilillah. Mtume akasema wala aljihad fi sabilillah, kisha akasema illa rajul, mwanaume katoka kwa nafsi yake na mali yake fi sabilillah na hajarudi. Fahadhihi alayam, yani na hadithi nyingine Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu anasema ma min ayyam ahabbu ila Allah, ahab yani Allah anapenda an yataabada lahu fiha min 10 min Dhul-Hijjah. Ya Allah, ka hizi siku min 10 Dhul-Hijjah. Nashufu vipi Allah anataka kutupa kheri na rahma na fadhila. Oneni yule mtu mathalan katika zile usiku za Ramadhani hajaweza kuamka usiku, hajapata Lailatul Qadr Allah, kwa sababu kazi au maradhi au mtu mzima au dhurufu yoyote au safari, fa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia khalas, hujaweza siku hii nitakupa mchana. Ile usiku hujaweza mathalan kuamka, nitakupa mchana. Mchana fanya kazi katika huu mchana. Alaan hizi siku ndo mchana zake bora. Subhanallah. Fa kule zile usiku ilikuwa kuna Lailatul Qadr za Ramadhan, na hapa huu mchana wake ziko siku fadhil na kubwa, Yom Arafa, na siku ya 10 inaitwa Yom Nahr, na siku ya 11 Yom al-Qarr, na ayyam at-tashriq. Subhanallah. Fa hizi al-ayyam, hizi siku Allah subhanahu wa ta'ala kaapia lihadhihi al-ayyam, na Allah hapii illa kwa kitu kikubwa na adhim kwake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema walfajr wa layali al-ashr. Layali al-ashr ulama walisema hizi. Subhanallah. Na Ibn Hajar fi Fath al-Bari anasema hizi siku zinikuja arkani al-Islam zote katika hizi siku. Sala iko, sadaqa wa zakat iko, kufunga iko katika hizi siku, subhanallah, na haj baitillahi alharam, kwa sababu katika siku zingine hamna haj, subhanallah, lakini hizi siku wanisema ummahat alibadat. Ummahat alibadat yani mama za ibada, zile ibada kubwa kubwa zote zinakuja katika hizi siku. Na Said ibn Jubair rahmatullahi alayhi anasema alikuwa anajitahid, yani katika hizi siku hajitahid kwa siku zingine. Na anasema washeni siraj zenu, yani kandil zenu, na msisizime usiku kwa ibada, yani fanyeni ibada. Na subhanallah, Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema al-amal katika hii siku, yani mtu anafanya ibada katika hizi siku kama kwa kila siku unafanya mwaka mzima, kama amali ya mwaka mzima. Khair wallahi, thawab min rabbil alamin. Fa walikuwa wanajitahid hizi siku. Allah subhanahu wa ta'ala katika qissa ya Sayyidina Musa alayhi salam alivyoenda limiqati rabbih, kuonana na rabbil alamin subhanahu wa ta'ala fi jabal at-Tur na kuzungumza naye subhanahu wa ta'ala, alifunga Sayyidina Musa alayhi salam siku 30. Fa siku 30 akataka kufungua. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia maliza, wa atmamnaha bi'ashr, maliza siku 10. Kwa hiyo hizi siku 10 za Dhul-Hijjah, siku 10 za Dhul-Hijjah. Fatakhayalu ye subhanallah, Sayyidina Musa, tutatadabbar katika kisa ya Sayyidina Musa alivyofunga zile siku 10, akaenda limiqati Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamwambia unipewa unaitaka ya Musa, utita sulaka ya Musa. Allahu akbar, ya Rab, atuambie na sisi kwa dua zetu tunipewa kila kitu. Fa ukifanya ibada zako katika hizi siku 10, kisha utakuja siku ya Arafa utamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah biidhnihi wa rahmatihi atakupa, atakwambia unipewa. Ya Allah, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi hadhihi al-ayyam, hizi siku, liyashhadu manafi'a lahum waliyadhkuru isma Allahi fi ayamin maalumat, hizi siku ayam maaluma zinajulikana, hii al-ashr min Dhul-Hijjah. Fi Ramadan ayam maduda, siku zinaenda haraka fi Ramadan na zinahesabika, subhanallah. Kwa hiyo hizi siku al-amal salih ina yatadhaaf, subhanallah. Na hizi siku zinayo fadhila kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala wanasema alulama na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema innu katika hizi siku 10 Allah subhanahu wa ta'ala kakubali taubati Adam, kwa hiyo tutub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sayyidina Ibrahim alayhi salam kapata alkhilla, kapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, subhanahu. Fa na Sayyidina Ibrahim tunajua vipi kaweka pesa zake za wageni na nafsi yake kwa moto, na mtoto wake kamweka qurban ila Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo wake kawacha lillah subhanahu wa ta'ala. Inijaa moyo wa Sayyidina Ibrahim mapenzi lillah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika hizi siku 10 Allah subhanahu wa ta'ala kampa karama Sayyidina Musa alayhi salam kwa kuzungumza naye na kuonana naye katika Jabal Tur subhanahu wa ta'ala. Qala ya Musa inni safaituka ala nnasi birisalati wa bikalami. Allahu akbar. Na wanaosema katika hizi siku 10 inishuka ala Sayyidina Daud alayhi salam almaghfira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faghafarna lahu dhalika wa inna lahu indana lazulfa wa husnu maab. Ya Allah, unaambiwa sayyid shuhur, sayyid ya mwezi zote Ramadan, lakini a'zam shuhur, adhama ya hurma, shahr haram inakuwa Dhul-Hijjah. Allah subhanahu wa ta'ala khalaq watu wote, lakini kamwacha afdal ya watu wote Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na khalaq الشهر miezi zote na kajalia afdal shuhur Ramadan, na khalaq afdal al-ayyam, afdal al-ayyam, hamna siku mchana wake bora kama siku hizi 10 za Dhul-Hijjah. Subhanallah. Fa hizi siku unaambiwa ulama, yule anafanya amal salih na anaziadhim hizi siku, Allah subhanahu wa ta'ala anampa vitu vikumi. Wanasema anampa karama na baraka katika umri, na anampa ziada katika mali yake, mali yake inakuwa nyingi, na anahifadhi watoto wake, na anamsafisha madhambi yake, na anamzidishia hasanati yake, na anamsahilia, inakuwa takhfif na sahala katika sakarati ya mauti, na katika udhulma na usiku Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia nur katika kaburini na kesho akhira, na pia anawacha mizani yake inajaa khairi na hasanat, na anamtoa katika kila dhiki na kila ubaya duniani na akhira, na anampandisha darajat. Ya Allah, angalieni fadhila vipi za hizi siku 10. Na al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi anasema balaghani anna al-amal fi al-yawm min ayam al-ashr ka qadri ghazwa fi sabilillah yusamu naharuha wa yuhrasu layluha. Subhanallah, anasema kila khairi unaifanya katika hii siku 10, kila siku ukifanya kama vile uko katika jihad fi sabilillah. Sio jihad basi unajahid, walakin we unajahid huku unifunga ule mchana na unalinda usiku fi sabilillah. Angalieni thawab, Allahu akbar, ya Allah. Kwa hiyo hizi siku lazima ujitahid katika ibada na al-amali salih, ufunge, usala, nafila, uzidishe dhikr, tasbih, takbir, kwenda kumzuru wagonjwa, watizame mayatima, unahudhuria majalis alilm na tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala, alinaba. Sayyidina Abdullah ibn Umar na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma walikuwa katika hizi siku 10 wanatoka wanaenda sokoni, wanaanza kukabir wakisema kama kesho inaingia Dhul-Hijjah. Kwa hiyo hizi alayam, hizi siku zinajulikana mashhud inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hizi siku fadhila kubwa katika hizi siku yaum tarwiya, siku ya 8. Na kwa nini inaitwa yaum tarwiya? Kwa sababu mahujaji walikuwa wanaleta maji wanaipeleka ila Arafa. Na taban hamna siku fadhila kubwa kama siku ya Arafa, na inaitwa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala wanasema, anawaambia malaika wake subhana, na anawaambia kama abdi fulan abdi fulan yubahi yuarif, yani anawaambia. Na pia wanasema siku ya Arafa inaitwa hivi kwa sababu Sayyidina Adam alayhi salam alionana na mke wake mama yetu Hawa walivyoshuka katika hii duniani katika jabal ya Arafat, na nitakuja kuzungumzia zaidi. Na pia katika hii siku ilishuka aya fi al-Qur'ani Karim, Mayahudi wanatuhusudu katika hii aya اللي هي اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Na subhanallah, tukija kuona katika hizi siku vipi al-ahadith, yani al-ahadith afdal bora ile al-ayyam kufanya amal salih, na pia ahab, Allah anapenda ufanye al-amal salih. Hadithi nyingine, ma min amal azka, azka yani tahir safi nadhif, ufanye amal salih kama hizi siku 10. Kwa hiyo tunayo hadithi zile zile zinafanana, inno wewe ufanye amal salih katika hizi siku 10, yani afdal, a'zam, azka, ahab ila Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye katika hizi siku 10. Tayib, utaniambia nataka kwanza kufanya katika hizi siku 10 kitu gani nianze? Nitakwambia kitu cha kwanza kuanzia sasa, kuanzia ukisikia hii muhadhara yangu al'an, fanya nia saliha. Hamna kitu nia saliha jamani. Almu'min anafika kwa nia yake ile haifiki kwa amali yake. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa kwa nia yako, inaweza amali ikaisha, lakini nia yako haiishi, inaendelea inaendelea. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la hijra ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya. Hamna hijra tena, hamna mtu anahajir baada ya fath Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofungua Makka, walakin anasema jihad, kuna jihad baada hiyo na nia, na uweke nia. Kwa hiyo jamani, zungumza na nafsi yako kuanzia sasa, zungumza kwa kheri, zungumza inu unataka kufanya amal kheri, zungumza kila dakika, kila saa. Subhanallah, ukizungumza na nafsi yako italeta kila kitu kheri. Weka fikra nzuri, weka nia nzuri. Subhanallah, weka kuanzia sasa, nitatub, nitafanya amal nzuri, nitafanya kheri. Na angalieni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hamma hasana, yani unafikiria hamma, nafikiria nitafanya kheri, nitafanya hasana, nitafanya mema. Subhanallah, kutibat lahu hasana, Allah anakuandikia hasana. Allahu akbar. Oneni vipi? Fahii muhimu muhimu, kwanza nia, nia saliha. Zungumza na nafsi yako, sema nitafanya kheri na insha Allah Allah nijalie, nitafunga, nitafanya sadaqa, nitafanya. Zungumza na nafsi yako kuanzia sasa kwa amali ya kheri. Namba 2 jamani, wasia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajib. Rasul sallallahu alaihi wasallam katuambia zote zile ahadith, fanya amal khairi. Hajakwambia yani wewe mwenyewe chagua au fanya zote, yani funga, sali, nini, kakwambia basi fanya amal yoyote, ibada yoyote khairi. Lakini katupa wasia katika hizi siku. Wasia hii akwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi siku, wasia yake anasema fakthiru fihinna min at-tasbihi wat-takbiri wat-tahmidi wat-tahlil. Dhikr, ulimi wako usistop kwa dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Wa dhikr, kwa hiyo dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikri Allah wakisema kesho inaanza tarehe 1 Dhul-Hijjah, خلاص unaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar mara mbili, walillahi alhamd. Kwa hiyo una dhikrillah nyumbani, washa takbir katika gari yako, na wewe unaenda kazini, na wewe wafundishe watoto, wafundishe jirani, wafundishe familia yako. Dhikr, dhikr, usiwache ulimi wako stop, wacha ulimi wako una urowe kwa dhikrillah subhanahu wa ta'ala, ratib bidhikrillah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Tayib, ulama wanisimama katika hii hadith wakakaa wanatadabbar, wanasema kwa nini Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema fakthiru fihinna, yani semeni sana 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 tasbih والتكبير والتحميد والتهليل. Wanisema liilmihi anna alabd idha dhakara rabba, yani anajua kama abd ukiwa ulimi wake unadhkuri Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa ulimi wako unadhkuri Allah subhanahu wa ta'ala, mwili wako utafanya kazi kwa amali ya khairi na amali ya salih. Jamani, munafiq hadhkuri Allah wala yadhkuruna Allah illa qalila. Munafiq dhikri yake hamtaji Rabbil alamin, dhikr katika ulimi wake kidogo. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wanaamka katika sala na wao kusala. Baadaye tunaona fi Qur'ani al-Karim Allah subhanahu wa ta'ala anasema ittaqullaha waqulu qawlan sadida yuslihu lakum a'malakum. Mkisema dhikr, Allah subhanahu wa ta'ala anatengeneza amali yenu, anaisafisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahudu ila at-tayyib min al-qawl wahudu ila sirati al-hamid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Inakubadilisha dhikri Allah subhanahu wa ta'ala, inakuacha utafanya al-amal, itakupa nguvu, itakuacha ujitahid katika al-ibada. Kisha tunayo kufunga. Jaribu ufunge kesho tarehe 1 insha Allah, itakuwa safari Monday insha Allah, mpaka taban hukuma zote wakwambieni siku gani, lakini katika tarehe inaonyesha itakuwa tarehe 1 insha Allah Monday, kama mpaka ungoje ile kila mtu na nchi yake itasema siku gani tarehe 1. Fa utaanza kufunga kama unaweza, sio dharuri. Unijaribu ufunge, mahujaji wajaribu wafunge hata leo siku moja. Watu muqim, kama una nguvu, una siha, una afya, funga tarehe 1 mpaka tarehe 9. Siwezi na dhuruf na nini, funga siku ya Arafa. Siku ya Arafa fakat funga ile siku, lakini na siha na afya funga. Kwa nini siyam? Kwa sababu siyam inayo thawabu kubwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadithi ya Qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu ya saum, haina adadi, haina hisabu thawabu ya kufunga. Pia ukifunga siku moja fi sabilillah, unafunga lillah faqat, hii siku lillah unasema Allah subhanahu wa ta'ala anakuacha mbali na moto 70 kharifa, miaka 70. Allahu akbar, na miaka 70 za siku ya akhira tofauti na sasa. Kwa hiyo utafunga. Kisha kitu kingine adhim, al-udhiya. Al-udhiya kuchinja, uchinje damu Allah subhanahu wa ta'ala siku ya 10 ya Dhul-Hijjah mpaka siku ya 11 na 12 na 13. Hapendi kama damu, hamna kitu utakuwa karibu Rabbil Alamin ufanye al-udhiya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Fa subhanallah, al-udhiya kitu kikubwa عند Rabbil Alamin, na unaweka nia toka ikiingia kabla 10 ile Dhul-Hijjah, unaweka nia na kwa sababu udhahi na ajraha subhanallah, wanasema inafika wewe ushatia nia kabla haijachinjwa. Subhanallah, vipi Allah subhanahu wa ta'ala na usifanyie maskhara, usiukae unauliza sana kuhusu bei au useme hii. Lazima tuiadhim hii udhiya, shaira min sha'airillah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kama anaweza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fi alhadith, man kana ladayhi si'a, yani yule mtu anaye uwezo ya pesa walam yudahi, na hajachinja, la yaqrabanna musallana, asije katika msala wetu. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika, sali lillah subhanahu wa ta'ala, wanhar yani uchinje lillahi subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, kuchinja hii ndo sunna ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam alivyomshukuru Rabbil Alamin alikuwa anataka kumchinja mtoto wake alivyoota ile ndoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamletea kabsh adhim. Na pia Allah anakughufiria madhambi yako na unakuwa unasaidia family na marafiki na majirani na maskini.
Fa kuchinja yani mtu yote anaweza, mwanaume mwanamke, anayo uwezo, bora achinje, na hukumu yake sunna muakkada. Wengine ulama wanaifikisha mpaka wajib kwa wale watu anaweza kudhahi na anayo uwezo ya kuchinja. Na subhanallah inaendelea al-udhiya kuanzia siku ya 10, yani baada salat al-Eid ya siku ya 10 mpaka siku 13, jua la 13 ikizama. Na pia tunayo qiraat al-Quran. Qiraat al-Quran ajruha adhim, kila harfu unaisoma inayo takhayalu 10 mpaka inaendelea mpaka ngapi. Fa kila harf bani adam anaisema fi al-Quran al-Karim anayo thawab. Ujaribu ikikesho kama moja Dhul-Hijjah usome Qurani juzu 3.5, juzu 3.5 siku ya Arafa uiwachie ile akhir juzu amma, kisha uanze bidua na tadarru ila Allah subhanahu wa ta'ala. Inaanzia kuanzia baad salat dhuhur mpaka ikizama magharibi. Na qiyam al-layl, qiyam al-layl kitu kikubwa, nur katika uso, nur ka siha katika mwili. Qiyam al-layl, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qama bi 10 ayat lam yuktab min al-ghafilin. 10 aya bas ukiamka fi qiyam al-layl Allah hakuandiki wewe ghafil, hujaghafilika. Na man qama bi 100 aya kutiba min al-qanitin, ukiamka kwa aya 100 Allah anakuandika wewe min al-qanitin, wale wako wanamwabudu Rabbil Alamin. Na man qama bi 1000 aya, na yule anaamka kwa 1000 aya kutiba min al-muqantarin. Muqantarin yani kama uko pale ile pale unaisali kama iko aljanna khalas. Allahu akbar. Na subhanallah, sadaqa kuanzia tarehe 1 Dhul-Hijjah, kila siku toa sadaqa, kila siku weka sadaqa. Unayo sanduku wape watu, unataka kuziweka mpaka siku ya 9 kisha utazitoa zote, lakini kila siku mchana mchana wake utoe sadaqa. Allah subhanahu wa ta'ala yataqabbal min almuttaqin. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inda Allahi khazainu alkhair washar, Allah subhanahu wa ta'ala anayo milango ya khairi na milango ya shari. Fatuba liman ja'alahu Allahu miftahan lilkhair. Uwe daiman unaozungumza kwa khairi ndani yako na ulimi wako, na pia unafanya khairi, unakuwa ufunguo wa khairi. Na subhanallah, na unafunga shari katika nafsi yako. Na wail wail, a'udhu billah, wadi katika jahannam, yule Allah subhanahu wa ta'ala anamjalia awe ufunguo wa shari na anafunga khairi, a'udhu billah. Kisha kama kuna sadaqa jaria, kuwavisha watoto maskini nguo, kwa kafala ya mayatima, kujenga msikiti, fanya katika hizi time, hizi khairi time hii, futirisha saim, wale wanawake hawawezi kufunga hata siku ya Arafa mathalan kwa udhur, wafuturishe watu upate thawab. Subhanallah, silati rahim kitu kikubwa, na wafundishe watu kheri, uhudhurie majlisi ya ilmu, ikram jirani, waingize watu furaha ndani ya roho zao, wasaidie, ufanye salati nawafil, zidisha katika nafila. Subhanallah, soma surat al-Ikhlas mara 10 kila siku. Ikatokea siku moja mathalan unifunga na ikatokea kilio, ukaenda janaza, na jaribu uende umuone mgonjwa siku hiyo hiyo na ulishe maskini, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile Saidina Abu Bakr alivyoamka akasema, nani leo kafunga? Saidina Abu Bakr akasema mimi. Nani leo kaenda kashia janaza? Akasema mimi. Nani leo kaenda akamuona mgonjwa? Akasema mimi. Nani kaalisha maskini? Akasema mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema majtama'na fi imri'in, hivi vinne, yani haijakutana kwa mtu kwa hiyo siku vitu vinne hivyo, illa dakhala aljanna, dakhala aljanna. Jamani, Allah subhanahu wa ta'ala adhim karim, hamna kitu pia unakifanya kama dua. Omba Rabbil Alamin katika hizi siku za kheri na baraka, baina al-adhan wal iqama, kama inipita siku ya Ijumaa, akhir saa min saati al-Jumaa, usiku fi tahajjud, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku ya Arafa omba Rabbil Alamin. Inaanza dua fi yom Arafa min baadi salati adh-dhuhr, toka yani kisha sali ya dhuhuri mpaka jua likizama, fi hadha al-yawm al-azim. Na uwe unifunga, Allah anakughfiria Mwaka kabla na mwaka baada, taban sio ya mahujaj, so ghairi alhaj yani. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa khaira dunya wal akhira, na utuombee na siye msinisahau katika dua zenu, na jaribu fanye kila kitu ya kheri fi hadhihi alayam al-ashr, ayyam khairi ayyam Allah subhanahu wa ta'ala. Na Rabbil alamin yataqabbal minna wa minkum salih al-a'mal, na tujalie Rabbil alamin tufanye kheri, tufanye mema, na atutahiri hizi nafsi zetu, atujalie nafsi zetu nafsi safi, nafsi zinataka kheri za watu na zinawaombea kheri na hazina chuki, hazina hiqd, hazina hasad. Ya salam. Na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atatukubalia sisi wote insha Allah. Allah karim, Allah anapenda abdi wake awe dhalil kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda daiman uko unamuomba, fa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa na tutaridhika insha Allah duniani na akhira. Na Allah awajalie mahujaji wale wanaenda Baitillahi alharam, awajalie iwe haji yao mabrur, dhanbuhum maghfur, wa sa'yuhum mashkur, wa tijaratuhum lan tabur, na awaende bisalama na warudi bisalama, na insha Allah tutafurahi bil'Eid insha Allah. Na kila am wa antum bikhair wa kulli sana wa antum tayyibin. Na msinisahau katika hizi siku za kheri, siku za al-ashr min Dhul-Hijjah bidua, wa jazakumullahu khairan jaza. Ukimwombea mwenzako kheri, Allah malaika anasema na wewe unayo kama ile ile ulimwombea mwenzako. Ya Rabbi ij'alna, ya Rabbi waffiqkum jami'an wa yus'idkum jami'an ويرضيكم ويرضى عنكم. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tahullu biha uqdatina وتفرج بها كربتنا وتنقذنا بها من وحلتنا وتقيل بها عثرتنا وتقضي بها حاجاتنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.